Niache tu.
Eh?
Nimetoka sokoni jamani mimi. Leo soko gumu. Mtoto karudishwa shule.
Hey.
Baba simu apokei jamani. Masingomaza tunateseka jamani.
Hivi mimi ujue mimi nashindwa kuelewa. Hivi kwani hawa wanaume tuliozaa nao ni vita?
Hapana, ngoja nikwambie, asilimia kubwa mwanaume akizaa na wewe kama hajakuoa ni mateso makubwa sana. Yaani unakuwa umejiingiza kwenye matatizo makubwa kama ukijua kwamba huyo mtoto ni mali yako, amekuachia kama zawadi.
Sasa nikwambie. Hao wale uko kwenye ndoa wenyewe wanalalamika. Kwa hiyo sasa hapa tulishike lipi jamani, mimi nachanganyikiwa mwenzenu.
Hapana, subiri. Mimi ngoja kwanza. Mimi ujue mimi ni single mother.
Mimi pia singomaza vile.
Sawa, mimi mwenyewe single mother.
Ehe. Sasa ngoja tujiongelee experience. Achana na wao kwenye ndoa au watajiona wenyewe, lakini mwisho wa siku wanahudumiwa chakula. Hivi assume unaamka asubuhi, mtoto anatakiwa anywe chai ndo aende shule.
Ah, ila nyie.
Haya, wakupanda school bus, si Mungu umebahatika. Haya, kama hapandi school bus, umpe hela ya kula nani shule, maana tena ndo hamna chakula, umpe na nauli. Mtoto akirudi alikotoka, unatakiwa ujue atakula nini, kuna kulipa umeme, kuna kulipa ada. Yaani mimi nachoka, alafu bado tunaonekana hatuna maana, bado baba mtu hapokei simu, hajibu meseji.
Mie yaani umejuaje? Umeongea mule mule Jojo. Juzi mimi mtoto amerudishwa shule ada, nikasema sasa hapa nimekwama, kwa sababu wale wanataka ulipe semista 3.
Haya.
Umeona hapa nimekwama, hela nilokuwa nayo
Ndo kawaida.
Mama.
hii bado laki nzima ili niweze kujaziliza. Nimpigie simu yule bwana, yule bwana nampigia simu apokea, ananitumia message ananiambia nitafute baadaye, saa hizi niko busy. Uko busy saa 2 usiku? Saa busy ya nini? Na maana hataki kuongea na mimi, uko busy na mke wake au yuko busy vipi?
Mimi ilifika muda hadi tukakubaliana, basi tukubaliane labda kila tarehe 15 utanitumia labda 50,000 au laki. Wewe ikifika tarehe 15 wala usinitumie message, tuma tu ile hela, mimi nitajua hii ni hela ya mtoto, ili tusizungumze. Labda nahisi labda nikizungumza naye namtaka. Haya, tuliishi wote, labda mliishi miaka 3, ye mwenyewe ndo alikufukuza, alikuona hautaki. Saizi tu kisa unaoga vizuri, unavaa vijola, basi anaona akikupa hela yake utakuwa unaenda kula na mwanaume wako. Haya basi, usinipe hiyo hela, nenda dukani, nunua nguo za mtoto, nunua viatu, nunua sukari.
So hapo kwanza nikae vizuri. Hapo kwenye nguo za mtoto hapo. Shughuli inaanzia hapo.
Hivi watoto hawavaji?
Mimi sisemi.
Watu wamezala mabangati jamani.
Sio wa Krismasi, sio wa Pasaka, sio nguo za kanisani.
Mimi sisemi.
Zote basi sikukuu achane nazo. Mtoto basi at least tu awe smart, kiatu cha shule.
Uniform,
Afu hata vifike 20,000 begi.
begi.
Baada mimi siongei sana.
Hivi kwanza wewe Jojo, hivi wewe mimi unajua kila nikikaa nikifikiriaga huyu aliachana vipi na yule bwana huwa sielewi.
Mimi mwenyewe sijui.
Unajua yule mwanaume mlikuwa mnapenda.